بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على المبعوث رحمة للعالمين وحجة الله على الخلق أجمعين، نبي الرحمة وإمام الهدى، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الشاعر الدكتور صالح فاضل السامرائي: فداء رسول الله روحي رخيصة وأهلي وأبنائي وأفديه بالأبي، فداء له مالي وما ملكت يدي، فذاك قليل أن يساق إلى النبي، ولو خطرت في القلب خطرة ممسك لقلت تأدب أيها القلب للنبي، حذاري حذاري أن تزل بخطرة، فذاك رسول الله ذاك هو النبي. قليل هي الدنيا تساق بأسرها وتلقى بما فيها لدى قدم النبي. صدق الشاعر. Hadirin, nakosa kujitanua kutokana na mabwana waliokaa hapa kama nilivyotangulia kusema mchana, lakini Sheikh Muharram hizi anga zangu Sheikh Samir anazijua, na haya ni mapigo yake niliyomrithi yeye kumrithi kutoka kwa shekhe wake au mwalimu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana kila majali katika hadhara hizi, lakini Ibn Athaillah Sakandari anasema maneno mamoja katika hikma zake min hikami Ataiya: tanawwa'at ajnasu al-a'mali litanawwu'i waridati al-ahwali. Tanawwa'at ajnasu al-a'mali litanawwu'i waridati al-ahwali, zimekuwa namna mbalimbali za matendo, za jinsi ya matendo, kwa kuwa naui mbalimbali za yale mapitio ya ahwali. Tunafahamu ya kwamba wanazuoni wetu wa tarika wanatuelekeza kuna kitu kinaitwa ahwali na waridat. Waridat ni hizo hizo ahwali, idhafa ni ya bayani, labda Sheikh Samir utaniambia baadaye, najua utaniita. Lakini waridat ni yale mambo mazuri kwa itifaki ya wanazuoni wa tarika yanayokupitia wewe kwenye moyo wako. Yale mambo mazuri yanayokupitia kwenye moyo wako ndio waridat al-ahwal. Lakini tukienda na khilafu, kuna mambo mabaya yanayokupitia katika moyo wako pia vile vile, na haya mambo yanasababisha kutengeneza moyo au kuuharibu. Yakisababisha kuutengeneza moyo wako, ndiyo inaingia kule kwenye hukumu ya waridati al-ahwal. Lakini pia yakisababisha kuuharibu moyo wako, pia yanaingia kwenye hukumu ya kilugha katika waridati al-ahwal. Na umma leo tunaosema ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam umebadilishwa na waridati ahwal mbaya. Hali mbaya zinazopita katika nyoyo zetu zimebadilisha umma, na umma Hauwezi kubadilika ila ni kwa kubadilika mtu mmoja mmoja kwanza, na huyo mtu mmoja mmoja hawezi kubadilika tu ila ni kwa kuanza kubadilika na moyo wake kwanza. Inna fi jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Moyo wako kwa kumkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima utabadilisha viungo vyako, kwa sababu moyo ndiyo sultanu jawari. Na kwa nini moyo wako umkose Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni kwa sababu ya zile waridati ahwali, katika kuambiwa kwamba kumsifu mtume ni shirki, ni bid'a, ni haram, ni kadha wa kadha. Zile ndio waridati ahwali zinakusababisha moyo wako kutomwingiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moyo ambao hauna mtume ni moyo ambao hauna matulizano, na kama moyo utakosa matulizano, basi na kiwiliwili kitakosa matulizano. Ala bidhikrillah tatmainu lqulub. Dhikrullah haiji ila kwa dhikru nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo alikwambia Mungu ni nani, lazima umtaje yeye kwanza, ndiyo umjue yeye ni nani kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo nyoyo hazina dhikrullah kwa sababu ya ahwali waridat. Tufanye nini? Je, tuko katika usawa? Hapana, hatuko katika usawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hilaku ummati fi shay'ain tarku lilmi wa jam'u lmal, kuangamia kwa umati wangu kuko ndani ya vitu viwili, kuiacha ilmu na kujikusanyia mali. Kuiacha ilmu ni kuwaacha wanawazuoni, kwa sababu wanawazuoni ndiyo waganga wetu leo. Natumia lugha ya Kiswahili sanifu kuliko kusema ndio madaktari wetu, ndiyo waganga wetu leo. Kuna msemo unasema alulamau atibau hadhihi lumma wa dunya dauha, wanazuoni ndio madaktari, ndio waganga wa umma huu na dunia ndio maradhi ya huu ulimwengu. Kwa hiyo kuacha wanazuoni ni kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuacha wanazuoni ni kumwacha mtume vipi? Alulamau warathatul anbiyai, wanazuoni ni warithi wa mitume. Aliyekwambia hivyo, ukiwaacha wale aliyekwambia kwamba hawa washike ni warithi wetu, umemwacha nani? Natija umemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukimwacha mtume mubashara, umemwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillah tatmainul qulub. Ibn Athaillah Sakandari anasema madha wajada man faqada wa madhi faqada man wajada, amepata nini aliyemkosa Allah na amekosa nini aliyempata Allah? Madha wajada man faqada wa madhi faqada man wajada. Ndio Ibn Athaillah Sakandari. Lakini pia kuna mshairi anasema likulli shay'in idha faraktahu iwad walaysa lillahi in farakta min iwad, kila kitu ukifarikiana nacho kina badali, lakini Mungu ukifarikiana naye hana badali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hasili ya maneno, wanafunzi wenzangu, haijaisha mada. Huku jamaa wananipa shida kweli. Mimi sijawapa maiki, sijui mnajipa wenyewe. Naam, wanafunzi wenzangu, kumbe katika sababu zilizopelekea Mwenyezi Mungu kutulazimisha kumpenda, kumshika, kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe Mtume ndiyo daktari wa nyoyo. Yeye ndo atatibia nyoyo zetu, na nyoyo zetu zikipona, Viungo vyetu vitapona na mienendo yetu itapona. Tunaumwa mienendo na tunaumwa nyoyo. Ili tuwe sawa, tupone, Mungu katulazimisha tumshike, tumpende, tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili nilivyomnukulu, maanake kapita kifalsafa zaidi. La pili, ili tumpate Mungu, tukimshika, tukimfuata, tukimpenda Mtume Muhammad, Mungu tutampata, atajaa hapa. Uwezi wa Mungu haiwezekani akajaa katika nyoyo zetu kama hatujampenda na kumshika Bwana Mtume, sababu yeye ndo katufundisha Mungu unampataje mpaka ukapata kile kitu masufi wanaita maiyatullah, ndio daraja ya mwisho hizo katika zile maqamat au atabatu tasawuf, kupata kitu kinaitwa maiyatullah. Inna Allaha maa alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Kocha alipanga kuna mchezaji amtoe amwingize, lakini kule kuna mchezaji kapata kadi nyekundu, tunabadilisha sabu. Ile sabu ya Sheikh Kidago na ua Sheikh Samiri kutoka Zanzibar kasinzia au yuko macho? Yuko macho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu ili aje kuiongoza dunia, lakini akaona ni mkabidhi elimu wa allama Adama al-asmaa, mbaya zaidi au tamu zaidi, alafu kullaha. Maanake hiyo asmaa yenyewe peke yake ni hapo aljamu walfarqu almu'arrakhani billahi kalkafiri walinsani. Kwa nini tena kullaha? Hiyo mambo ya kina Sheikh Samiri, mimi nimechomekea chomekea. Akampa na elimu hivi hivi hivi, kuna mahusiano gani? Wache hizi ndio zangu. Kuna mahusiano gani ya uongozi na elimu? Kuna mafungamano gani? Kuna umuhimu aliyekuwa kiongozi kuwa na elimu bila ya kukaidi elimu ya kiwango gani, lakini elimu. Au unaweza kuwa kiongozi una elimu yoyote na mambo yakaenda vizuri? Lau samahati, mpeni iende sasa.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده.